Maana timu itakapopata mafanikio, mimi ndo na mimi pia nyuma yangu, na maana mimi ndo ambaye nimeipa timu mafanikio. Kwa hiyo na mimi mafanikio yatakuja kwangu. Kwa malengo yangu kwanza ni kuhakikisha kwamba kazini kwangu kunakuwa kupo vizuri, kwa maana kwamba tunakuwa kama kuna mataji ambayo tunapigania tunashinda, na tukiyashinda mataji na maana malengo ya timu yanakuwa yamekamilika, lakini hata malengo yangu binafsi kwamba kwa msimu usio wanasema kwamba nahitaji vikombe niweze kuchukua, pia nakuwa yamekamilika.
Ndio. Kitambaa cha unahodha kuna namna kinakupa pressure labda, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukiwa nahodha kuna mambo mengi ambayo unatakiwa kuyahandle. Kwa upande wako umekizoea ama kuna muda?
Niseme tu kwamba nimekuwa chini ya kapteni John Raphael Bocco kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Ni mtu ambaye kiukweli kila mtu anafahamu ubora wake, kila mtu anafahamu jinsi ambavyo anaongoza. Ni mtu makini sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba nilipokuwa chini yake nilikuwa vitu vingi sana najifunza, lakini pia namuuliza maana kama assistant wake. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo nimejifunza kutoka kwake. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo amenipatia, niseme hivyo, au nilikuwa naongea naye, vile vitu ambavyo bora vyote nimeweza kuvichukua kuhakikisha kwamba na mimi kijiti ambacho ameniachia na kiendeleza vizuri.
Captain, unakaa na wachezaji muda mwingi sana. Mchezaji gani ambaye akikosekana kambini kidogo panakuwa pamekuwa?
Wachezaji wengi, lakini kuna mtu mmoja anaitwa Karabaka. Karabaka ni mtu fulani hivi mcheshi, mtu wa watu, ni mtu wa kuchanganyika. Kwa hiyo ni moja ya watu ambao kama akiwa labda akapata tatizo hivi hayupo, kidogo kama kuna poa hivi.
Nani ambaye huwa tatizo kidogo tu anakimbilia kwa captain? Anakuja kulialia kwa captain. Mchezaji gani?
Bwana wako wengi. Lakini hapa ni mtaji mmoja, Duchu.
Ehe. Duchu.
Duchu amekuwa ni mtu fulani wa kudeka deka sana.
Ndio. Na ashakufuata labda kukueleza matatizo binafsi ambayo yanamkabili?
Kidogo kidogo kapteni. Matatizo binafsi hapana, hajawahi kunifuata. Lakini mengi ambayo tunazungumza ni yanahusiana na timu. Yeah.
Nataka kufahamu captain, ni mchezaji gani ambaye kwa nafasi yako huwa anakuchallenge sana mnapokutana nje ya Simba mashindano haya ya ligi kuu?
Kwenye nini? Kwenye nini? Wachezaji wanakuja na kuondoka. Nafikiri sasa hivi tuangalie msimu ambao unazidi kuendelea. Nafikiri tutaona sehemu gani ambayo ina challenge zaidi.
Captain, umecheza na Chama pamoja na Saido ambao kwa sasa hawapo. Kuna kitu chochote ambacho unakimisi kutoka kwao labda?
Vipo vya kumiss. Vya kumiss vipo kwa sababu tuliishi pamoja kama familia kwa muda mrefu sana, tumepata mafanikio pamoja. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo na miss kama makaka zangu. Kwa hiyo lazima maisha yaendelee. Sasa hivi hawapo, kuna watu wengine, tunaishi kwa upendo, tunaendeleza upendo.
Wewe ni bora kwenye fullback left na bila shaka unawaona wengine ambao wako bora kama wewe. Nje ya Simba ni mchezaji gani ambaye unaona kabisa huyu anaweza kuvaa viatu vyako?
Wachezaji wapo wengi kama nilivyosema, kama swala la dada alivyosema hapo kwamba
Kuna challenge.
challenge. Kikubwa ni mwendelezo, bado ya mashindano yanaendelea, bado tupo katika msimu wa mashindano. Kwa hiyo bado tutaangalia nani na nani ambao wanafanya vizuri. Kikubwa tu kuhakikisha kwamba kila mtu anafanya vizuri katika position yake na kila mtu anaisaidia timu yake.
Clatous Chama was here last time with Simba. Can you speak to Chama? Does he help you with life in Tanzania? How does
Yeah, Clatous is like my big brother, and most of the time I and always like guiding me how I should live in Tanzania, how I should handle life in Tanzania. So I think yeah, he helps a lot.
Mutale, why did you choose to play in Tanzania?
You know, Simba is a big club, so if they come looking for you, you can't say no to such an opportunity, because Simba will give you a platform where you showcase your talent and the other people see you how you play football. So this is the biggest club and you can't say no to Simba.
What do you wish to achieve with Simba this season?
From the word go, it's all about winning trophies for Simba, because this is an ambitious club that every season needs trophies. So we are here to work for that, to work for Simba and everyone involved with Simba.
How can you rate the performance of your team, of your colleague?
It's just about working hard. It's Not even about, it's just about working hard and always, always doing what is best for the team.
Do you see Simba can play for CAF
Yeah. Because this team that we have is the best team, I would say. Full of young players, no arguing. If you have to work, you work. But it doesn't matter who plays. We just have to work together. And as you've seen, we've shown intention of competing against any team that we face. So I'm sure that this season we will reach the Confederation Cup and winning it.
What about the league? Do you think you can win the NBC Premier League?
Why not? We will definitely compete for the league. We are not here to laze around or let other clubs dominate, but we are here to win the league and every competition that we participate in, we just have to win.
Uliza mic basi. Kwa huyo mwenye mic ya nyeusi shusha chini basi jamani.
Which player do you fear in this NBC Premier League apart from Simba?
Any player, no, I fear no player.
Which player can make you happy in your camp?
I would say it's always Kagoma.
Kagoma.
Yeah.
And who is the most physical and tough player in the team?
In the team, Che Malone.
Che Malone.
Yeah.
And who dresses well, very smart, looks very smart.
In the team, Duchu.
Yeah. Duchu.
Yeah.
And in the game in Tripoli, Libya, it seemed like a bit difficult game for you. How was the game difficult in versus Al Ahli Tripoli in Libya?
Yeah, it was a very difficult game, and it's a game that we learned a lot from, because from the word go, Tripoli showed intentions of winning the game, and we had no chance of playing. But it's a game that those are the games that make you grow in life, even if you don't play well, even if you don't perform well, but you have to take lessons. And as you saw when they came here in Tanzania, it was a different ballgame from how it was in Libya.
Okay, talk about Simba fans. What do you rate their preparation in the stadium?
Simba fans are very passionate about football, and they always expect more from each Simba player. So I would say they love football, and they spare their free time, their busy schedules just to come and watch us. So whenever they come at the stadium, they demand for more. I would say they are very, very loving and passionate about
Okay, do you think you're going to be a top scorer this league?
I wouldn't say I'm going to be a top scorer, but I will try. I will do my best to help the team win. Yeah.
Thank you.
Asante sana.
Wabeja.